Kwa sababu ya nini? Mfano nikutolee tu mfano. Wana mchezaji anaitwa Ateba.
Leonel Ateba.
Ateba sisi wakati sisi tunamfuatilia kipindi kidogo, safu yetu ya ushambuliaji ilikuwa ina shida kidogo. Tukaanza kutafuta.
Mlimfuatilia Ateba?
Narudia, tulimfuatilia.
Hapo hajasajiliwa na Simba.
Sajiliwa na Simba. Tukamfuatilia, tukaja tukagundua kwamba Ateba hakustahili kuwa mshambuliaji, alistahili kuwa bouncer wa Diamond. Na ndio maana ukiangalia matukio mengi ya Ateba, goli lake akifunga lazima mchezaji yoyote lazima adondoke, yani lazima adondoshe wachezaji kama wawili watatu ndio apate free kufunga. Lakini kwa upande wetu wa Yanga, mchezaji kama Ateba anakaa na sisi jukwani. Kuna mtu anaitwa Waiti Mapesa, unajua anakaa hapa, Waiti Mapesa, hey, Ateba anakaa hapa, shangilia Yanga Africans yao. Lakini kwa wenzetu wanapata nafasi. Mchezaji haya, tufanye mchezaji kama mchezaji Ngoma, wanamuita mguu wa roho, mguu wa shingo. Usije kuona viungo wa ovyo kama hao, kwa sababu kiungo ili uwe bora kuna vitu anatakiwa uwe navyo. Sawa? Yaani yeye kabla mpira hujamfikia tayari kashacheza faulu. Maana yake kwamba hata marefari wa Kitanzania hawa tukiwa Google vizuri kwa Ateba, tukiwa Google vizuri kwa Kagoma, tukiwa Google vizuri kwa Ngoma, ile staili hao mpaka kipindi cha kwanza kinaenda wote wanashakula umeme, lakini tunatengeneza ile tu kwamba timu yetu tu, timu yetu, mwisho wa siku tunakwenda kuleta taharuki. Sawa? Tunakwenda kuleta taharuki. Nikutolee mfano. Mechi ya mwisho zidi Simba dhidi ya Singida ya ligi. Unakumbuka kilichotokea kitu gani? Ni mambo ya mauzauza ambayo yalitokea. Unajua hadi mashabiki wa Simba walichukia. Mechi ya kwanza ya pili ya ligi waliumia. Watu wakasemaje haiwezekani. Hawa wanakutana nao kesho kwenye nusu fainali ya kombe la FA. Ngoja tutaona kitu gani kilichotokea. Kaendesha kuchezesha refari wa kafu pale, kitu gani kilichotokea? Ilionekana Simba ndio Singida, alafu Singida ndio Simba. Ndio kilichotokea pale uwanja.
Wanasema kwa ajili ya mfululizo wa mechi ile.
Wangecheza na Namungo ingekuwaje? Si Namungo alikuwa anaogelea tu. Wewe fuatilia mechi za Simba na kurudia tena. Mechi za Simba, mechi zote kubwa. Hawezi kupata matokeo 100% dhidi ya Azam ambao wanajitambua. Hawezi kupata matokeo halali dhidi ya Singida ambaye anajitambua. Hawezi kupata matokeo halali ambayo dhidi ya Yanga, Yanga anayejitambua. Vilabu vyote vikubwa vikubwa, Simba atakutana na Namungo huku ataweka. Atakutana sio na Coast huku ataweka. Vitimu vidogo vidogo unashangaa anashinda 4, kashinda 5, kashinda 6. Zile ni kama wewe dada yangu, mtu akwambia dada chukua chips yai hapo. Chukua yai mayai makavu hapo. Ndio hivi Simba anachofanyiwa sasa kwa sasa hivi kwenye ligi. Lakini kwenye ubora alishapoteza ubora muda mrefu. Ukiangalia Shomari Kapombe kachoka, ukiangalia Shabalala kachoka. Ni wachezaji ambao wamecheza misimu mingi na hawataki kubadilika. Yanga wakati wanatafuta fullback wa kulia. Sawa? Washapita washambuliaji, washapita mabeki wangapi pale? Shomari Kapombe yuko pale pale. Zaidi ya 4 5. Mpaka kuja kupata Yao Kouassi au kuja kumpata Kibwana Shomari. Washapita mabeki zaidi ya 3 4. Simba wanaye Shomari Kapombe tu. Unakuja upande wao wa kushoto huku, Shabalala. Shabalala wakati Yanga wanatafuta fullback wa kushoto, washapita mabeki zaidi ya 3 mpaka 4. Nani Shabalala yuko pale pale. Huo sio ubora wa klabu kubwa, lazima kuwe kuna challenge ya namba. Sawa, huyu akifanya vibaya anakuja mwingine. Maanake wale wanatengeneza ukuta wao mwenyewe. Na ndio maana sasa hivi ukimwangalia Shabalala, narudia tena, huo yani hao unanitajia ni wachezaji wa akiba sana ambao yani umekosa sana, ndio unasemaje bana, nikikosa nyanya ya gengeni nitachukua hata ile ya nani ile ya pakti.
Kuna Valentino.
Ukishakosa gengeni unachukua ya pakti. Lakini kwa watu ambao wanaelewa nyanya ya pakti ni tofauti na nyanya ya gengeni ni tofauti, kama ushawahi kupika lakini. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa Shomari nani kwa Shabalala huku upande wa Shabalala, ndio maana Shabalala akikutana na mchezaji ambaye ana quality yake, hata kipindi cha kwanza amalize, anawaambia tu nibadilisheni, kwamba kashachoka sasa hivi.
Azizikiwe.
Sio lazima Aziz Ki. Kuna mtoto mmoja yuko Azam pale anaitwa Zidane, unamfahamu Zidane? Shomari Kapombe si alikaa chini akamwambia endelea, akaenda kufunga goli la kusawazisha. Au wao Mohamed Hussein si alikaa chini akamwambia endelea kufunga.
Nenda.
Nenda, na hawezi kumlaumu kwa sababu Simba hajakubali kutengeneza. Wao wanabaki na lile jina lao. Na ndio maana sasa hivi Ukiangalia shabiki wa Simba anaangalia mafanikio, ni yale mafanikio waliyopata kipindi wanafanya vizuri. Ila naam,
Tumalizie na ile umesema bingwa ameshapatikana. Kwa hiyo Yanga bingwa kwa msemo wa GSM Ghalib Said Mohamed.
Yanga ni bingwa muda mrefu. Sema kilichokuwa kimetokea ni ile challenge kwamba tumchallenge ili tutakapokuja kukutanisha Simba na Yanga fainali iwe bora. Lakini kwa wenzetu, hata wenzetu tayari ligi zishaisha huko na mabingwa washapatikana. Yanga alishapatikana bingwa muda mrefu, kwa sababu ni haya mambo tu ya hapa kwetu, kama unajua ya hapa kwetu. Tutengeneze challenge. Na kweli Yanga wametuchallenge mpaka sasa hivi. Kwa sababu zile mechi nne za Simba zote zile, sawa, alizoshinda, ukifuatilia vizuri alivyoshinda zile Simba utacheka hapa na Kisarawe.
Matakwa yenu yametimizwa yale ambayo mlikuwa mnayataka na tarehe ikapangwa mpya?
Kwanza mimi nishukuru waliohusika kwa namna moja au nyingine. Hata chombo chako Kariakoo Media, kama nao walihusika kwa namna moja au nyingine kulifurahisha hili jambo, mimi naweza nikasema ninawashukuru sana. Kwa nini nasema nawashukuru? Kulikuwa kuna mechi ya tarehe 8 kama unakumbuka. Sisi tulishakata tiketi zetu, maskini ya Mungu. Baada ya kukata tiketi zetu tulikuwa tunasubiri mechi ichezwe. Kama unakumbuka Yanga tulipoteza mwanachama wetu pale, kama unakumbuka. Alifariki pale ujue. Kwa nini alifariki? Unaweza ukasema labda Mungu alihusika ukajichumia dhambi bure. Sababu zake ziko wazi. Tunaingia uwanjani tushakuja kwamba mechi haipo. Yule shabiki anatoka nje anaenda kuambia wenzake bwana mechi huku haipo. Bahati mbaya akajishika na nguzo ya umeme ndo umauti ukamkuta pale. Sasa tufanye mechi ingekuwepo angetokaje nje pale? Maana angekuwepo ndani ya pichi, mechi ingeisha angeenda kwa, kama ni umauti ungeupata labda sehemu nyingine. Lakini kwenye tukio lile naweza nikasema ilitokea mpaka kesi ya watu kusababisha kifo cha yule shabiki. Lakini watu tumekaa kimya tu. Hilo la kwanza. Ikaja taarifa kwamba kuna watu wameitwa kwa ajili ya kuchunguza hili jambo. Nani aliyehusika? Ni hao mabaunsa wa Yanga? Je, ni polisi labda kufanya jambo lao nini? Je, ni mamlaka ya mpira imefanya vile? Tukaletewa hilo jambo tukiwa kama Watanzania, tukaambiwa kwamba hili jambo limeshafanywa uchunguzi na mtu aliyesababisha atajulikana. Na akijulikana adhabu itafanya. Hatujakaa sawa, tunasubiri, tunaambiwa bana kuna mchezo wa tarehe 15. Tukaambia hapana, tuambieni kwanza.
Taarifa haijatolewa.
Tuambieni kwanza ile tatizo liko vipi? Watu wenye elimu zao wakaingia ndipo wakagundua kuna tatizo. Na mimi nishai kusema muda mrefu sana. Mimi nikimgugo Mguto, nikimgugo na Almasi Kasongo. Kuna mtu mmoja akasema ule msemo Kasongo we ndo huyu bwana huyu.
Ngai.
Ndo huyu bwana. Sasa nikani Google wale watu wawili nikagundua kuna shida, na hawa ndo wamemtengeneza Rais Karia hawe rais wa ovyo. Narudia tena, rais wa ovyo. Lakini kama sio hawa angekuwa rais mzuri, kwa sababu ukiangalia sekta ya mchezo tumesogea. Umeelewa? Na mimi nimwambie Rais Karia interview atakuwa anaiona. Sawa, watu kama hawa haina haja ya kuwakumbatia. Ondoa, kwa sababu Tanzania ina watu wengi. Sio lazima wang'ang'anie watu, kwa sababu mtu anakaa tu pale tayari kashavimba, kashanyoa kipara chake, tayari kashakuwa na mamlaka tayari. Niwaambie Tanzania ina watu na kuna watu ambao wamesomea mambo ya soka. Mimi mwenyewe hata ungenipa nafasi ya Almas Kasongo, mimi ningeweza kuendesha ile kazi.
CEO wa bodi ya ligi
Narudia tena, ningeweza kuiendesha kuliko alivyokuwa anaiendesha yeye, kwa sababu kuna vitu vingi sana alikuwa anaenda Rome. Mpaka kuna siku moja nikawa namuuliza mwanangu, huyu sio Mtanzania atakuwa, kwa sababu Mtanzania hawezi kufanya vitu kama vile, umeelewa? Aliyomkuta. Angalia aliyomkuta mwenyekiti wa bodi ya ligi. Umeelewa?
amejiuzulu, huyu amesimamishwa.
Swala la kujiuzulu, sisi shida yetu ni kwamba wale watu kwanza waondoke, kwa sababu hawajawahi kuitendea TFF mema tangia. Na kuna watu wengine lakini sisi hatuwezi kuwataja kwa sababu hatuko kwenye mamlaka hayo. Tunajua shirikisho la soka Tanzania TFF ni shirikisho ambalo kiuhakika kwa mwanzo lilikuwa ni shirikisho zuri na watu walikuwa wanafanya kazi zao vizuri, dabi inachezwa, watu wanaendelea na mambo yao mengine. Azam atafanya hivi, Simba atafanya hivi, na Mungu atafanya hivi, na maisha yanaenda. Na sisi maisha yetu ndio hayo. Football, maisha yetu ndio hayo football.
Frank, mnadai fedha za CRDB misimu mitatu.
Sasa hapo ndo pale walikokosea bodi ya ligi, kwa sababu ukifufua makaburi, makaburi huwa yananuka. Sasa haya makaburi yaliyofufunua ndio sasa yanaanza kuwanukisha watu. Mtu kanukia huku, kanukia huku, kanukia. Mtu alishakufaga miaka 4, ukija kumfufua unafikiri kitu gani kitatokea?
Ni hatari.
Kila mtu lazima ashike pua. Kwa hiyo cha kufanya hawa bodi ya ligi, haya yasingetokea kama sio wao kuleta matatizo yale.
Mimi ni washukuru viongozi wa TFF kwa ile walioliona, ni washukuru viongozi wa Yanga kwa walichokifanya, nishukuru mashabiki tiifu sana wa Yanga Africa baada ya kuwa na utulivu, walishajua haki yao itakwenda kutendeka. Na mimi niwaambie tu, ili wajue haki yao tunayo sisi. Tarehe 25 Simba akileta timu, kama Simba atakufa goli 12 kama nilivyowasikia, njoo Tabata, njoo chukua mbuzi dada yangu.
Nichukue nini?
Njoo chukua mbuzi Tabata, nakupa mbuzi. Sio mbuzi wao yule wa Vingunguti, nakupa mbuzi kutoka mkoani.
Kama Simba hatafanyaje?
Kama Simba atafungwa goli 12, njoo chukua mbuzi Tabata hii, njoo chukua mbuzi.
Tarehe 26 hiyo.
Tarehe 26. Tena tarehe 25 hiyo nitafute pale.
Alafu ukanikabidhi mbuzi wangu.
Kwanza nitachokifanya, nitatembea naye kwenye gari yangu mbuzi, najua. Nitatembea naye kwanza mbuzi ili tukimaliza zoezi tu, kaambia mbuzi wako yule goli 12 kama watakubali kuleta timu goli 12.
Mimi nikushukuru Frank.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, huyo ni Frank Yanga, ametuambia mambo mengi kuhusiana na Yanga yake. Yanga anakwambia Yanga ni bingwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Hayo yote yanatokea Kariakoo Media. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram ni Kariakoo Media. Like, comment na share. Endelea kupata vitu vizuri kutoka hapa.